Zingatia na kutadabbur haya mambo, tukiyazingatia na kuyafata yatakuwa sababu ya kuulainisha moyo wetu, yatakuwa sababu ya kuijenga moyo wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna wakati Uislamu ulipoanza anza, alikuwa akiwakataza masahaba kwenda kuzuru makaburi. Ilikuwa haramu mtu kwenda kutizama makaburi. Mkishazika mtu tu basi imeisha, hakuna habari ya nyinyi kwenda kuangalia makaburi, iwe wanaume iwe wanawake. Alikuwa amekataa kabisa. Baada ya miaka kupita, ile wakati alipowakataza ndo fi sadri alislam, mwanzo mwanzo mwa Uislamu, kabla watu hawajaingia katika Uislamu, kabla imani haijaketi katika mioyo ya waumini kisawasawa, Mtume aliwakataza kwenda kuzuru makaburi, kwa sababu Al-Qur'anul Karim inasema al-a'rabu ashaddu kufra, Waarabu walikuwa ni watu wenye ukafiri wa hali ya juu. Walikuwa na desturi wanapoenda makaburini wanafanya taadhima nyingi kwenye makaburi. Wale watu waliokuwa wazito duniani waliokufa wanawashangilia, wanawatukuza, wanafanya masherehe huko makaburini kuonyesha sifa ya wale ambao kwamba waliokufa waliotangulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahofia huu ukafiri wa Waarabu usije ukawa sababu ya kuwarudisha tena baada ya wao kukubali Uislamu wakarudia katika ukafiri wao wa kuabudu sanamu. Akawakataza, akasema hakuna ruhusa ya mtu kwenda kutizama kaburi. Lakini baada ya miaka, wakati Mtume sasa alipoona Uislamu umeingia katika nyoyo, Uislamu umeketi vizuri katika nyoyo, basi akasema maneno haya yafuatayo. Mtume Muhammad akasema, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur ala fazuruha, kabla nilikuwa nimewakataza kwenda kuzuru makaburi, kwa sasa nimekuruhusieni, nendeni mkazuru. Mbele niliwakataza kwenda kutizama makaburi, hapa sasa nimekuruhusieni, nendeni mkatizame makaburi. Kwa nini Mtume ameruhusu wakatizame makaburi baada ya kuwa alikuwa amekataza? Anasema kwa sababu kutizama kaburi ina hadafi tatu, kutizama kaburi ina objective tatu, kutizama kaburi ina faida tatu. Na wapo baadhi ya watu wanaokwenda kutizama kaburi, yeye anakwenda zake tu. Unapokwenda kutizama kaburi huzingatie maneno matatu haya. Hakikisha unapokwenda kwenye kuzika, unapokwenda kwenye kutizama ndugu yako aliyokufa zamani, kutengeneza kaburi, jua kwamba unaenda huko kwenye kaburi juu ya lengo tatu, na uhakikishe zile lengo tatu limethibitika unapotoka kwenye ziara. Akasema nini Mtume? Kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur, nilikuwa nimewakataza kutembelea makaburi. Ala fazuruha, kuanzia leo muitembelee. Kwa nini? Kwa sababu fa innaha turiqu alqalba, kwa sababu kutizama kaburi inafanya moyo uwe mregevu, unafanya moyo ulainike. Na yeyote ambaye hakulainika na kifo, yeyote ambaye hakutishika na kifo, yeyote ambaye kifo haikumupa mawaidha, hakuna mawaidha ambayo huyu mtu atasikia. Una mawaidha gani makubwa zaidi ya kifo? Ndugu yako ambaye mlikuwa mnakula naye, mnatembea naye usiku na mchana, ndio mlikuwa katika biashara na mambo yenu, lakini ikatokezea asubuhi moja ghafla, majioni, usiku, Allah akamuita mbele yake, akaondoka duniani, ukawa shahidi namna gani moyo wake unavokata. Mpaka wapo baadhi ya watu ambao Allah anawapa neema ya kuona na vile roho ya mtu inavotoka, ndugu yake anavokata roho, Allah anampa neema ya kuona zile tukio zote, namna ndugu yake anavyohangaika kwa moyo kuachana na nafsi, kuachana na mwili. Mara nyingine anajipika pika mbele yake, anaona hadi na vile pumzi itamanzika, mtu anapola kimya kabisa, na unaiona kwa macho yako. Ni mawaidha gani ashaddu min hadha? Ipi itakuwa nzito zaidi ya hii? Usipopata mazingatio kupitia hili, ukaacha baadhi ya matendo zako, ukaacha baadhi ya vurugu katika nafsi yako na mujtamaa, ndugu zako, hujue ni nani atakuzika. Ndugu zangu, ndio maana unakuta Uislamu unatukataza sana fitna. Uislamu unatukataza fitna, Uislamu unatukataza al-adawata bainana, uadui baina yetu. Kwa nini? Kwa sababu hujue ni mtu gani atakayekuja kukustiri kesho. Nani anayejua kwamba fulani ndo atasalia jeneza yangu? Nani anajua katika sisi? Hakuna. Hakuna anayejua kwamba ni bwana ni Sheikh Abdallah Bunduki ndo atasalia jeneza la Sheikh Ismail, au Sheikh Ismail ndo atasalia jeneza la Sheikh Abdallah Bunduki? Mani alladhi yaarif? Ni nani anayejua kitu hicho? Ni nani anayejua kwamba ni mzee Abdulu ndo atakata sanda yangu? Nani anayejua kitu hicho? Au sanda ya mzee Abdulu itakatwa na bwana fulani? Nani anajua? Nani ambaye anayejua kwamba ni mama fulani ndiye atakayechota maji ya kunikosha mimi? Nani yule anayejua kitu hicho? Nani anayejua kwamba ni fulani ndiye, ni kijana fulani ambaye namuona ni mtukutuku, ni mtu wa motoni, ndiye atakayeacha shughuli zake na kwenda kaburini kushinda toka asubuhi mpaka adhuhuri, ananichimbia shimo langu la mwisho. Hata hawa vijana unaoona wanapita pita njiani, usiwaone kama ndio watu hawana maana. La, nakuulizeni, wanani wanakwenda tuchimbia sisi makaburi kama si hawa hawa tunayowaona kwamba ni watu wa bure? Ni vigumu muone shekha anaenda kukuchimbia kaburi. Sijawahi kuona kitu hicho. Ndugu zako na rafiki wanabaki ni hawa vijana wa mabazi ndio wanakwenda huko, watashinda zao, wanachimba kaburi, wanaliranda, walillahi alhamdu. Kumbe humjui ni nani atashughulika ile siku roho yako itatoka, hutokuwepo wewe, ushakufa. Unamjua ni nani atakayekutoa mavazi wewe? Atakuvua mavazi kwa kukukosha, atachukua aibu zako na fedhea ambazo ulipokuwa hai usingelikubali yeye ajue, ila atajua kwamba shekhe fulani kwenye mguu wa kusoto alikuwa na kidonda, bwana fulani pembeni ya mgongo wake alikuwa na mkovu, lakini baada ya kukukosha atalinda hizo aibu zote. Unaweza ukafariki kwa aksida, damu inakutoka pua, masikio, kila eneo. Atazishika kwa mikono yake na atahifadhi siri hizi. Kifo ina mitihani. Unaweza ukawa unakufa, haja kubwa inakutoka, haja ndogo inakutoka, lakini huyu anayekukosha atachukua hizo aibu zako zote. Ndio nauliza, nani mani alladhi ya'rifu man sayughasilu, nani anajua fulani ndio ataniosha? Na wallahi summa wallahi, Allah angejalia hii neema na karama tuijue, wallahi tungelipendana baina yetu kwa baina, kwanza kwa wale watu ambao wangelituhudumia siku ya kufa kwetu. Mzee Awazi angejua kwamba ni Sheikh Bunduki ndo atamkosha, basi angelishinda nyumbani kwake kuwa rafiki daiman, kwa sababu anajua huyu ndiye ambaye kwamba ataitengeneza. Hata Rasulu Muhammadi hakujua ni nani atamuosha. Mpaka ilipofika siku ya kufa kwa Bwana Mtume, masahaba wanaikhtilafiana nani yule atakayeweza kumvua Mtume nguo na amoshe. Ibilisi aliwaingilia, anaanza kuambia Mtume atakiwe kuoshwa, yeye yuko msafi, mumwache hivyo hivyo. Akawa anaingiza masahaba fikra za kumwacha Mtume asikoshwe, apelekwe kaburini hivyo hivyo. Ila familia ya Mtume, watu wa karibu walimkosha. Siku Mtume anakufa, kuna watu akili zao zilichanganyika. Kuna masahaba waligeuka, waliomba dua wawe vipofu. Ya Rabbi, niuvunje hii macho mie nisione atakavyoingizwa Mtume kwenye hii ardhi. Kwa nini fitna ujue mtu atakayekusalia? Kwa nini fitna ujue mtu atakayekukosha? Haujue mtu atakayekubeba kwenye hili jeneza, utakuwa kilo wewe. Kuna fulani atakubali kutia lile jeneza lake begani. Kuna fulani atapitisha muda wake wote akiwakumbusha watu wema wako na ihsani yako kwa mawaidha. Wenda atakuombea hata dua wakati wa sala ya jeneza. Hata mkiwa na uadui, haiwezekani aje katika sala ya jeneza kwa sababu mlikuwa maadui akose kusema Allahumma ighfir lahu warhamhu. Haiwezekani, atasalije sasa? Hata akiwa adui wako ataingia kwenye sala, imamu atakapopiga takbira ya kwanza anasoma suratul Fatiha, ya pili amsalia Mtume. Lazima tu itakapofika ile wakati wa kumwombea marehemu dua, pamoja na uadui wenu, atamwambia Allahumma ighfir lahu warhamhu waafihi waafu anhu. Ewe Allah, msamehe huyu na umrehemu, umwafu na mnenepeshee kaburi lake. Hujue vitu hivi, epuka uadui, wala mtu asikusukume katika uadui, kwa sababu hatujue mani lazi sayudfinuna, nani atatuzika sie, nani atatukafini, nani atatuosha, nani atatuchimbia kaburi, nani atatusukumia udongo, na ni nani atakayetukumbuka baada ya sisi kuondoka. Ndugu zangu, inawezekana watoto wako uliyezaa, wake zako uliyeoa kwa mali yako, Ndugu zako uliyepatana nao duniani, baada ya kufa kwako akakosekana hata mtu mmoja anayekuombea msamaha kwa Allah baada ya kufa, ila akapatikana ndugu yako Muislamu mliojuana msikitini, akawa anakuombea dua baada ya kila sala yake, wakati ndugu zako wameghafilika na wewe. Miongoni mwa mambo maajabu sana ni ukishakufa apatikane mtu kila siku anakutumia sadaka kaburini ya dua. Ha, shehe, hii ni katika neema kubwa, ni katika neema kubwa ambao hata watoto wanasahau wazazi wao. Kila siku baada ya sala, ya Rabbi, mzee fulani tulikuwa naye hapa msikitini aishafariki, ya Rabbi, kule aliko muonee huruma. Ni katika neema hizi. Sasa humjui atakayefanya haya. Ndo anasema unapokwenda kaburini lengo ni tatu. Fa innaha tudmi'ul kalba, anasema ya kwamba kuzuru kaburi turiqul qalba, inalainisha moyo, inafanya moyo urudie kwa Rahmani. Mtu aliyekuwa anatembea ndo sasa anabebwa katika jeneza, haseme tena nguvu, fahari, unene, ugonde. Hata we mnene kiasi gani utabebwa tu, hata we urefu kiasi gani utapata tu kaburi, usijali. Kisha anakwambia mtu aliyekuwa anatembea kimya, she mjuzi wa kusema kimya, watu watakugeuza kulia na kusoto, takutoa mavazi yako ya fahari, wake zako wale wazuri, ya wale ambao ulikuwa unawapenda sana katika moyo wako, wake zako wale ambao waliokuwa ndo kila kitu chako. Uko tayari kuua mtu kwa sababu ya mke wako, uko tayari kuua mtu kwa sababu ya mtoto wako, uko tayari kuua mtu kwa sababu ya mali. Sipendake mizaa na pesa yangu mimi. Fanya na mie mizaa kila kitu, hapana mali yangu. Fanya na mie mzao kila kitu, hapana watoto wangu. Watabaki tena, hawatoenda hata makaburini. Mara nyingine analia, mke wako atabaki nyumbani, hatofika kule utakapopelekwa. Ni watu wengine ndio watakushindikiza wewe. Mtu aliyekuwa anatembea ndo anabebwa kwenye mabeka. Kisha utakapofika pale kaburini, angalia thamani yetu ilivyo duni, hasa hasa sisi Waislamu. Ndani ya jeneza ulikuja unalala kwenye mrago, ila wakati wa kukuzika utatolewa kwenye mrago. Una sanda tatu tu, nguo tatu nyepesi sana. Sisi wanaume tu kwanza hatuwekwe kitu ndani. Mwanaume anavirigwa tu manguo ya kulia inakuja kushoto, ya kushoto inapita kuume, ndani hana kitu, na ingine inakuja na ingine inakuja, unafungwa kamba, unaingizwa wewe na udongo. Kitanda chako ndo sasa udongo. Na namna tunavyozikana, hawatokuzika kwamba uso wako unaangalia juu. Uso wako hii upande wa chafu unalala kwenye ardhi, unaangalia kibambazi, yani unalalia mkono mmoja, utalalia mkono. Wakati utalalia mkono huu sijui wa kulia, humo ndani ya kaburi wakikulalisha vizuri haiwaone waliokuja kukuzika. Ukilala vibaya haiwaone waliokuja kukuzika, kwa sababu wewe mwenyewe marehemu utasema jamani, mtengeneze kwa hapa, niko nalalia mkono vibaya. Vile vile utakapokutia ndio utabakia ila yaumil qiyama. Wengine tunakuwaka kaburini, tunazika, unamzika mtu mnamuingiza mwanandani kabisa. Watoto waliokuja kuzika wanahudhuria kwamba mwanandani huu haumtoshi huu mtu, mwanandani ni mdogo, ila washakuingiza ndani. Unajua wanadamu wanafanyaje? Kwa sababu wana haraka. Leta mpanga huko ndani ya mwanandani, ndio watu wanapitisha mpanga hapa juu, wanatoa tuma udongo tumoja hivi, almuhimu tu uende, wanatia vimaudongo, umebanana, kisha inachukuliwa. Na utakuwa na bahati mbaya na ubao wa kukufunika hapa nyuma ili kuweka udongo utaukosa. Nakuuliza swali, hata uwe namna gani, hata uwe shekhe, hata uwe mheshimiwa, hata kama walikutengenezea ubao kule kunyumba, kisha watu wakaenda makaburini wakausahau ubao nyumbani, hakuna mtu atamwambia beba moto kachukue, tunakusubiri. Wamesahau ubao, ndio wamesahau, mkate majani ya somo, katakata miti pale dhaifu dhaifu, chomeka chomeka pale, kukujaza vimajani ambao havina kibla, udongo. Na wewe nakuuliza swali, hiyo majani inafanya siku ngapi haujala udongo? Haina zaidi ya siku 7 udongo na kuenea. Kwa hiyo kaburi linafanya moyo wetu ulainike. Watudmi'u aina, na kaburi inafanya macho itoe machozi.
Asiyelia anapoona tukio la mazishi, huyu ana kaswatul qalbi, moyo ni mgumu, shakuwa na matatizo katika moyo. Alimamu Hasan al-Basri anasema sitata ashiya yufsidu alqalba, kuna mambo sita inaharibisha moyo wa mwanadamu. Miongoni mwa ile mambo sita akasema wayudefanuna mautahum wala ya'tabirun, watu wanazika mauti kila siku lakini hawapate mazingatio katika hiyo. Machozi yateremke utakapoona Sheikh Ismaila ndo kaburi lake hili, sijue Metre Ndarabu ndo kaburi lake. Bwana alikuwa fahari, bwana alikuwa hivi, bwana alikuwa hivi. Huyu hapa Hamza Hussein, huyu tulikuwa tunasali naye msikitini, one kaburi lake lile. Jamani, hana hata ndugu wa kuja kumtengenezea kaburi. Utawashota watu kwenye makaburi, utawakumbusha historia tulizokuwa tunapitia pamoja na wewe, utawakumbusha mazuri yetu ukawa katika watu wema, na utawakumbusha mabaya yetu ikawa wewe ni mtu muovu pia, kwa sababu hawakumbuki mabaya ya watu isipokuwa watu wabaya, na hawakumbuki mazuri ya watu isipokuwa watu wema. Utawaambia watu historia, hapa msikitini tulikuwa hakadha hakadha hakadha, na ndio hivi historia tunawapa vijana ambao wanakuja nyuma. Hapa walikuwa watu, walikuwa wakina mzee Umar, wakina mzee Mlamba Kufama, walikuwa wakina mama hapa, wazee ambao tumewazika waliotangulia na uimamu wa msikiti huu. Hawapo tena, hawapo tena, tumewazika wote wale, na sisi tutazikwa, na sisi tunajua hivyo kwamba tutazikwa, ila utazikwa na nani? Inawezekana ukazikwa na yule unayefanya naye uadui. Unajua kama kuna watu wanakimbia sana kukosha maiti, miongoni mwa vitu watu wanakimbia na kuepuka, watu wanakimbia kukosha mauti, na ndio sehemu ambayo ndugu zetu wanatukimbia pia. Utamwona kibaba kizima iko pale, mdogo wake kafa, ndugu yake kafa. Sasa bashia bayakuya juu ya kuosha, zuoshe ndugu yako huyo. Anamtafuta shehe, kamuite shehe bunduki kule, basi tutaosha saa ngapi? Wewe huna mikono. Anaogopa. Mzee fulani hajaja kwa sababu ya kukata sanda. Anaona kama wenda akikukosha wewe ndugu yake ndio utamuandama sasa, ule mzimu wako hautatoka nyumbani kwake. Allahu musta'an. Kaburi linafanya mtu atoe machozi. Siku Mtume Muhammad anafariki, mtoto wake Ibrahima, mtoto wa mwisho anakufa. Alipokufa Ibrahima, masahaba wanamuona Mtume analia kama mtoto, machozi yametoka kwenye macho. Kwa sababu anastuka, ya Rasulullah, na wewe unalia? Awali fikiri ana moyo wa chuma. Sisi tunashangaa Mtume analia. Tulizani yeye ndo atavumilia sana asilie kwa sababu yeye anatubiri subra. Mtume Muhammad akawageuka akawaambia, enyi masahaba zangu, innal aina latadma, kweli macho inatoa machozi, macho inalia. Wa innal qalba la yahzan, na moyo unahuzunika kwa sababu huyu ni mtu wa karibu, ni kipenzi changu. Wala naqulu illa ma yarda rabbuna, wala hatuseme isipokuwa kile inachomridhisha Allah. Lazima nilie, mie ni mwanadamu. Na sababu ya pili, lengo la pili la kutizama kaburi, watudhakirukumul akhira, kaburi inatukumbusha sisi akhira. Unapoona kaburi unakumbuka maisha ya barzakh, maisha ya kaburini. Unapoona kaburi unakumbuka maisha ya siku ya mwisho. Unapoona kaburi unakumbuka siku na wewe utalazwa katika kaburi, utafinikwa na udongo, mali na watoto yatabaki. Mwenyezi Mungu atusame, tuseme amin. Na Allah tufanye tuwe ni watu ambao tunaikumbuka hii sehemu kila wakati. Ndugu zangu, unapokuwa umekumbuka kaburi na siku yako ya safari, wallahi alazim utazidisha wema. Hautajali nimetoa mara nishatoa mara mingi sana, natoa sadaka nyingi sana. Hautajali kwa sababu unajua, una imagine kwanza huko ndani ya kaburi ushalala hivi. Sasa juu kuna udongo, kushoto udongo, kulia udongo, hakuna hata tundu. Imagine kitu kama hicho. Kama inaingia kwenye moyo wako, hautahesabu sadaka ambayo ushawahi kutoa. Wala mtu akija kukuomba hautasikia kero, utampa na utampa kwa sababu unaogopa lile shimo. Ukiwa unakumbuka kaburi, hautofitini watu. Hauwezi ukaleta fitna baina ya watu kama unakumbuka lile siku kweli. Mbona hivi vitu havina faida?
Vitu vya kupita, hii mambo ya dunia haya. Mtu mwingine anaweza kakutengenezea vita na ukamsame, kwa sababu unajua kwamba ni mambo ya maisha ya dunia ambayo inapita, isije kawa sababu ya kutuharibishia kaburi zetu na akhira yetu. Mtu anaweza akakudhulumu uwanja wako parcel, mtu anakudhulumu parcel ya 1 metre. Sheikh, 1 metre utafanya nao nini? Hautajenga ukuta wala nini, mwachie, mpe sheria. Na bwana, wewe ndio una haki. Unaona huyu bwana ananidhulumu na nini, mpe haki zote za dunia, muombe msamaha. Wewe ndio una haki na mimi nimekosea, basi naomba msamaha. Ila tutakutana amama Allah, tutakutana mbele ya Rahmani siku ya Kiyama, ile siku ambayo hakutakuwa pesa, tutalipana matendo. Na kumbuka kwamba siku ya Kiyama hakuna huruma, kwamba umebakia na thawabu kidogo, ulidhulumu haki ya mtu duniani ndo akusame, amna, taomba haki. Allah, huyu jamaa huyu nilizi naye duniani, amenikwama sana. Huyu jamaa alinipiga mashishi kwa sababu nimechukua upande wa ardhi ka metri kamoja kalupango. Wewe tu hukumu ile metri ilikuwa ya nani? Kwa hiyo kuna mambo mengine unayapitisha, kuna mambo mengine unayaweka kando, unatengeneza moyo wako na imani yako. Ndio maana Mungu akaleta kitu kinachoitwa asamaha, msamaha. Uislamu mzuri wa mtu ni kufanyeje? Kusamehe na kuyapitisha yale yaliyopita. Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, namaliza mawaidha, wakati walipomzingizia mke wake Bibi Aisha kuwa amezini na Safwan, ile habari ilienea katika mji mzima, ikazonga, ikatikisa Uislamu, ikaaibisha Uislamu. Alichomoka moja katika mnafiki akasema, Safwani sahaba wa Rasulullah amemzini mama Aisha, bibi wa Mtume. Angalia degree ya problem. Kwa nini? Kwa sababu mama Aisha alikuwa ni binti katoto kadogo, Mtume alikuwa kuwa mtu mzima. Kwa hiyo wakati walipotoka kwenye vita, Safwani akambeba mama Aisha kwenye farasi, basi wakawa wanaitembeza yale maneno kwamba mama Aisha Safwani kamzini Aisha, na kwa pia mbele ya Allah. Maneno haya yalimwathiri hata Mtume Muhammad, yaligusa moyo wa Mtume, lakini kwa sababu ni nabii hakuperdre control ya kuongea mabaya kwa ajili ya Safwan, mpaka ilifikia kiwango Abubakar Siddiq akaahidi kutokumsaidia mtu kwa sababu ya lile jambo. Moja katika wafanyakazi katika nyumba ya Abubakar Siddiq, masahaba wengine kwa sababu ya habari ile kutapakaa sana, kutembea na namna ambavyo maadui walivyoingia ndani, watu wakawa wanachonganisha, kila mtu anasamba la kwake, wa kusema kweli, wa kusema uongo, wakatengeneza maneno, ikafikia yale mambo yathiri hata mioyo ya masahaba. Hatuwaongee masahaba kwa ubaya, kwa sababu hawa ni katika watu wema. Kuna wengine wakaamini. Walipoamini, mmoja wapo alikuwa ni mfanyakazi wa Abubakar Siddiq, huyo naye akatapakanisha mambo mpaka kuna moja katika sahaba ambazo Mtume alimwahidi Roho Mtakatifu, nadhani Hassan bin Thabit kama nisiposahau. Lakini baada ya mama Aisha kusikiliza ile habari kwamba sahaba fulani amekutungia, yeye ndio ameongezea, Aisha hakushindwa kutajana naye, aliendelea kutajana naye. Abubakar sasa ndo baba wa Aisha ambaye ni sahaba wa Mtume, Mtume ni mkwe wake, akashikwa na aibu kwenye mtaa. Roho ikamuuma, akasema yule jamaa aliyekuwa anamsaidia anamtoa kwenye uesklave, anamuacha huru na anamlipa. Wewe ni wakumzulia binti yangu maneno haya na kutangaza, kuanzia leo sitakusaidia tena na utateseka na njaa. Abubakar amesema maneno haya. Allah akashusha aya ya Qur'an, akamwambia Sayyidina Abubakar Siddiq, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, nyie hamtaki Mungu amisame? Acheni haya mambo, tutakuja kuyajua huku tuliko. Walladhina yaghmuna muhsanatul ghafilatu lu'inu fi dunya wal akhirah, katika suratu Nur Allah anasema wale ambao kwamba yaghmuna muhsanatu, wanaowazulia wanawake waliojizuia, waliojihifadhi, kuwazulia uongo, lu'inu fi dunya wal akhirah, wana laana mbili, wana laana duniani na wana laana siku ya Kiyama. Ukilaaniwa duniani na laaniwa na siku ya Kiyama, Amali yako yote habaa mansura, amali yako zote zinaanguka. Laana ya Ibilisi iko fi dunia wal akhirah, duniani na akhira. Ndio maana aliposema haya maneno Mtume akamwambia Abubakar, hautaki kusamehe na Allah akusamehe? Akasema nataka. Basi samehe. Abubakar akasamehe na Allah akamzidishia thawabu. Abubakar akamzidishia yule mfanyakazi ile salary aliyokuwa anampa, akampa mara mbili, ili kuvunja zile uadui zilizowekwa katika mioyo ya wengine. Wakafikiri kwamba Abubakar Siddiq ni adui wa huyu. Akalivunja hili kwa kuzidisha sadaka mara mbili na kumfanyia ihsani mara mbili zaidi alivyokuwa naye kabla. Kwa hiyo ndugu zangu, maneno haya matatu yawe sababu ya kutufanya kuona maneno mengine, mtu anakukosea ukamsamehe, mtu anahitaji haki ukampa haki, mtu anahitaji sifa ukamsifu, mtu akahitaji kudhulumu cha kwako mwachie, kwa sababu yapo siku ambao matendo yote yatakwenda kulipwa kadri na vile ambavyo tulivyokuwa tukiyafanya duniani. Kulingana na haya ambayo tumeyasema, tumesema mwezi wa Ramadhani umekaribia na lazima inshallah tuzidishe wema kwa kukumbuka kaburi. Tunatakiwa tufanye sadaka kwa ajili ya kuanza kufuturisha watu.